Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu na Amiri Jeshi Mkuu wa nchi yetu. Kwanza, kwa niaba ya kamati ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama, nikupe pole wewe, serikali yako na wananchi wote wa Tanzania kuondokewa na kiongozi muhimu sana kwenye nchi yetu. Hayati Kwandikwa kachukua muda mfupi sana kufanya kazi na kamati. Kwa kipindi kifupi alichofanya, alikuja siku akaniomba, "Mwenyekiti, nisaidie, mimi mgeni kwenye hizi shughuli." Tukamwambia mradi Mwenyezi Mungu amekuteua, atakutia maneno na utaweza kufanya kazi hii. Kwa kweli, Mheshimiwa Rais, waziri wetu aliotutoka amefanya kazi nzuri na ameishi vizuri sana na kamati yetu. Pole hii imetugusa wote. Kwandikwa ni mtu ambaye alikuwa tayari kujifundisha na alikuwa tayari kuona na kujua muhimu wa vyombo hivi vya ulinzi. Alikuja na mikakati mikubwa sana. Alifikiri mikakati ile angeweza kuitia bungeni, tukamwambia hapana, kuna vitu vitaingia bungeni na kuna vitu vitakwenda kwa spika, vikitoka kwa spika vitakwenda kwa amiri jeshi mkuu ambaye ni rais wetu. Lakini kushukuru Mheshimiwa Rais, kwa kipindi kifupi tu maombi yetu ya kamati na vyombo vya ulinzi tuliokuletea umeifanyia kazi. Hongera sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri uliyofanya. Mheshimiwa Rais, wizara hii tulianza 2005 na Dr. Mwinyi ambaye sasa hivi ni Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Dr. Mwinyi, Mheshimiwa Rais ambaye ni sasa Rais wa Zanzibar, ameleta mabadiliko makubwa sana kwenye vyombo vya ulinzi na hasa jeshi letu la ulinzi la kujenga taifa. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais Mwinyi kwa namna ulivyokaa na sisi na namna ulivyopokea ushauri wetu, lakini namna ulivyotekeleza. Mheshimiwa Rais, nikuombe pokea salamu za pole kutoka kwenye kamati na sisi, uamini vyombo hivi vya kwako vya ulinzi viko imara. Ni vyombo ambavyo katika Afrika ni moja ya majeshi makubwa na majeshi yenye uwezo mzuri sana, kuanzia jeshi, polisi, magereza, immigration na wote. Lakini namshukuru sana Mheshimiwa Mabeyo, CDF wetu afande, kwa kazi nzuri ambayo anafanya pamoja na vyombo vya watu wa polisi, Mheshimiwa Sirro, Mheshimiwa General wa Immigration, magereza, fire na TAKUKURU. Vyombo hivi vyote vinafanya kazi, tunashauriana Mheshimiwa Rais, ni namna gani ya kuendesha usalama katika taifa letu. Na kwa kweli kamati hii ni nyeti, na kamati hii huwezi kuisikia popote kwenye ziara isipokuwa sisi tunaitwa hidden figures, watu ambao tunakaa na vyombo tunashauriana ni namna gani taifa letu liende lipate usalama. Mheshimiwa Rais, nisichukue muda mwingi sana, nikupe pole wewe na serikali yako na nchi nzima kwa msiba huu wa ndugu yetu Kwandikwa. Kwa kweli katika watu ambao watakao kustahili kupata sifa za leadership, huyu aliyotuondoka leo ndio mojawapo. Ni mtu mwadilifu, mtiifu kwako, kwa serikali yako na kwa taifa lake. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.